Luteni Khadija Saleh Khalfan pamoja na Sabluteni Hindia Mikdadi Auni.
Kama inavyojulikana 14 members wakiongozwa na jemedari mkuu wa mapinduzi hayo ambaye ni rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume.
Sameja wa gadi ni Chief Petty Officer Fatma Musha Khatib na mratibu wa gadi ni Luteni Kamanda Ramadhani Hassan Mzee.
Lakini wengineo walikuwepo marehemu Mzee Hamis Darweshi, marehemu Hamis Hemed Nyuni, Mzee Saidi Idi Bavuai, Mohamed Abdallah Kaujore, Hafidh Suleiman Sancho, Ramadhan Haji Faki ambaye pia huyu aliwahi kuwa waziri kiongozi wa kwanza wa Zanzibar, na wengineo ni Eddington Kisasi, Abdallah Saidi Natepe, Yusuf Himidi, Seif Bakari, Hamid Ameri, Ibrahim Amani, Saidi Washoto na Ibrahim Makungu.
Gadi namba 7, mafunzo mchanganyiko, inaongozwa na mratibu msaidizi wa mafunzo Rashid Saleh Rashid akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa mafunzo Idi Isa Saif pamoja na mkaguzi msaidizi wa mafunzo Rehema Shabani Tabu. Sameja wa gadi ni Sajini Gadi Ali Suleiman Mbangu na mratibu wa gadi ni mratibu wa mafunzo Daud Anthony Luswaka.
Hawa ndio walikuwa katika ile 14 members ya mapinduzi, ambapo ndio waliongoza kwa kuhakikisha kuwa Waafrika wanyonge wa Kizanzibari wanatoka katika yale madhila ambayo yalikuwa siku nyingi yakiwanyonya na kuishi pasi na uhuru katika ardhi yao.
Gadi namba 8, jeshi la kujenga uchumi Zanzibar JKU mchanganyiko inaongozwa na Kapteni Juma Suleiman Mohamed akisaidiwa na Luteni Yahaya Ali Kondo pamoja na Luteni Zaina Omar Haji. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Twaha Suleiman Ali na mratibu wa gadi ni Luteni Kanali Twalib Juma Twalib.
Basi
Gadi namba 9, kikosi cha bajeti ya Zanzibar KVZ mchanganyiko inaongozwa na Kapteni Mohamed Ali Amer akisaidiwa na Luteni Mwalimu Hassan Yusuf pamoja na Luteni Jabu Ali Haji.
vikosi vya ulinzi na usalama vipo, wananchi mbalimbali wamejitokeza na baadhi ya viongozi tayari wameshafika hapa, mabalozi kutoka nchi mbalimbali ambazo wanaziwakilisha nchi zao wapo hapa katika kiwanja hichi cha Amaan wakisubiri kuingia baadhi ya viongozi wengine
Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Abdallah Mbera Simai na mratibu wa gadi ni Kapteni Fatma Hussein Abdallah. Gadi namba 10, zimamoto mchanganyiko inaongozwa na mratibu msaidizi wa zimamoto Kombo ya Haya Juma akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa zimamoto Khatab Mohamed Musa pamoja na mkaguzi msaidizi wa zimamoto Asha Othman Said.
ili sherehe hizi ziweze kuendelea. Basi pia niko na mwenzangu hapa Gabriel Zakaria kutoka TBC, ambapo naye atazungumza machache kuhusiana na sherehe hizi za miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwako Gabriel.
Asante sana Omar pamoja na mwenzetu pia hapa Asha Haji kutoka hapa ZBC.
Sameja wa gadi ni Sajini Taji Hassan Ali Mohamed na mratibu wa gadi ni mratibu wa zimamoto Mbaraka Idi Mbaraka.
Na ninachoweza kusema tu ni kwamba mengi umeyazungumza, na hasa kwamba chimbuko la mapinduzi haya ambayo hii leo yanaadhimisha miaka 51 tokea kuasisiwa kwa mapinduzi haya. Na itakumbukwa kwamba mapinduzi haya yalikuwa ni zaidi ya mapinduzi. Kwa nini ni zaidi ya mapinduzi? Ni kwa sababu mapinduzi haya yaliyofanyika mwaka 1964 yalilenga kumkomboa mtu mweusi. Nikisema tu Mzanzibari haitoshi, lakini niseme kwamba mtu mweusi, kwa sababu wakati mwingine pia walikuwepo hapa watu wengine hata ambao walikuwa wako bara wakati ule, walikuwa wako huko katika miaka ya nyuma kama historia zinavyotuambia. Kwa hiyo ililenga kumkomboa Mtanzania, kumkomboa mtu mweusi, na ndio maana zaidi ya mapinduzi ni kwamba baada ya kumtoa mkoloni, baada ya kumuua mkoloni ambaye aliwanyonya watu weusi hapa, mkoloni ambaye aliwanyonya watu weusi, aliwanyonya wakulima, aliwanyonya wafanyabiashara, kiasi cha kufanya kwamba mwananchi wa hapa, Mzanzibari wa hapa, alikuwa yeye haoni lolote lilokuwa jema kwake, kwa sababu kila kitu kilichokuwa kinafanyika hapa ni kwa maslahi ya wakoloni.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad.
Na ndio maana utakumbuka kwamba suala la kwanza kabisa baada ya mapinduzi haya, hayati baba wa taifa hili Abeid Amani Karume, yeye alijikita kuangalia sasa baada ya mapinduzi kifuatacho ni nini? Ni uchumi. Tufufue uchumi. Na unakumbuka ni viwanda mbalimbali ambavyo vilianza kujengwa wakati huo, baadaye baada ya ujenzi wa viwanda, lakini pia swala la ardhi nalo sasa ikawa kwamba ndio hatua iliyofuata kwamba Wazanzibari wazawa wapate ardhi yao, kwa sababu ardhi yote ilikuwa chini ya mkoloni. Kwa hiyo mwananchi wa hapa alikuwa hana chochote. Ndio maana unaposikia mapinduzi matukufu ni mapinduzi ambayo yaliweza kutoa uhuru kwa mwananchi wa Zanzibar ambaye alikuwa akiishi katika kugandamizwa, alikuwa akiishi katika kutokuwa na chake. Ndipo mapinduzi haya yakaelekezwa sasa katika upande wa kiuchumi, kwamba baada ya kufanya mapinduzi haya, baada ya kujikomboa, sasa ni swala la uchumi. Tukuze uchumi, tuboreshe uchumi. Na unakumbuka kwa mfano sera ile ambayo ilianzishwa na hayati Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa taifa hili, ya ardhi ile ya heka tatu, ni maarufu sana hapa Zanzibar kama heka tatu, ambayo ilitaka kumwona kwamba kila Mzanzibari anapata hekari tatu, kila Mzanzibari anapata eneo. Na wakati ule Zanzibar hii ilikuwa haina watu wengi, kiasi kwamba heka tatu hizo wakati huo ambapo zinatolewa zilionekana kwamba zingemtosha kila Mzanzibari.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad anawasili uwanjani sasa.
Na mpaka leo ndio maana kwamba unapozungumzia kuhusu swala la mapinduzi, wazee wa zamani zamani, nilikuwa najaribu kuzungumza na wachache wao hapo jana, wanasema kwamba mapinduzi haya Wanakumbuka mengi sana. Wanakumbuka taifa hili lilivyokuwa wakati huo, taifa ambalo limepitia katika awamu 7, awamu 8 za uongozi mpaka sasa. Ni taifa ambalo lina mengi pia ya kujivunia, mbali tu ya kuangalia yale yaliyotokea wakati huo ambayo yalikuwa ndio kuasisi yaliyopo sasa, lakini mengi yameweza kutokea kama ambavyo tutaweza kujulishana hapo baadaye. Na hapa katika picha naona makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, huyu ni Seif Sharif Hamad, naona ndiye anayewasili huku mwenye tabasamu akienda naye katika meza kuu kuweza kujiunga na viongozi wengine ambao wako wamekaa hapa. Yuko na kifimbo chake. Hii nadhani ndio mambo ya mapinduzi yenyewe haya. Au Omar, unaonaje haya
Naweza kusema ni kwa miaka 50 ameingia na staili nyingine kabisa. Ameingia na staili ya kipekee ambapo pia miaka ya nyuma viongozi wengi wa kitaifa tulikuwa tunaona wanaingia na
na staili hiyo?
lakini sijui vinaashiria nini.
Unajua, nadhani huenda ndio uongozi, kwa sababu kifimbo kile kinaonyesha kwamba umekabidhiwa sasa kwamba chunga watu hawa, chunga kondoo. Kama sisi jamii ya wafugaji sana sana, nyie mara nyingi huku sana sana watu wavuvi, jamii ya kifugaji hupewa fimbo. Kwa hiyo bwana, kama fimbo unajua ukiwa mfugaji unachunga ng'ombe. Kwa hiyo na hilo hatujui. Anyway, lisituchukue sana muda hilo. Kwa hiyo Omar, nachoweza kumwambia mtazamaji wetu anayetusikiliza kupitia matangazo haya tunayorusha moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Amaan kupitia ZBC Zanzibar Broadcasting Corporation, lakini pia kupitia Tanzania Broadcasting Corporation TBC, na hali kadhalika pia vyombo vingine vya habari vya matangazo vya televisheni ambavyo tunajua kwamba vitakuwa vimejiunga nasi ndani na nje pia ya mipaka ya nchi yetu. Mapinduzi haya yana historia iliyo kubwa sana, lakini kidogo unakumbuka tukiangalia pia hata kisiasa ni kwa namna gani kwamba mapinduzi haya yalivyoweza kuimarisha siasa wakati ule, ndio uanzishwaji wa ASP wakati ule, ASP, unakumbuka chama cha ASP cha Afro Shirazi Party, lakini pia baadaye chama cha TANU nacho ambavyo baadaye vilikuja vikaungana vikaunganishwa na kuanzisha chama cha CCM.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Haya yote yalikuwa tayari ni vuguvugu la wazalendo la wananchi ambao waliona kwamba ili tujikomboe lazima tuwe na vyama vyetu, ili tujikomboe tumshinde mkoloni lazima tuweze kuwa na vyama vyetu. Na ndio maana vyama hivyo baada ya kuungana baadaye na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, huko ndiko mapinduzi yalivyoanza kuonekana kwamba yalikuwa yana maana kivitendo, kisiasa, kijamii, kiuchumi pia, kwa sababu uchumi, taifa lolote kinachojivunia zaidi ni swala la uchumi. Na utakumbuka bandari hii ya Zanzibar katika miaka hiyo kwamba bandari ya Zanzibar ilitangaza kuwa ilikuwa ni bandari huru. Katika miaka hiyo ilikuwa ndio bandari pekee zaidi ambayo ilikuwa ni bandari huru. Sijui siku hizi Omar,
Bandari huru bado inaendelea. Bandari huru bado inaendelea kama kawaida, Gabriel, na ukiachia suala la bandari, lakini pia Zanzibar ilikuweko pia ina uwezo wa kukopesha mataifa mbalimbali fedha. Ilikuwa ina uwezo huo kwa sababu mali nyingi ya Waafrika ambao walikuwa katika hali ya chini na ndio walikuwa wanafanyishwa kazi nyingi, zilikuweko zile mali zinahifadhiwa na ambao watu sio wa Afrika, wanyonyaji. Kwa hiyo yalipofanyika mapinduzi matukufu, ile mali yote ikarejeshwa, na kama ulivyosema mwanzo, kwa mujibu ya kiwango cha watu waliokuwa wanaishi kwa wakati ule kuwa kidogo, Zanzibar ilikuwa inajitosheleza kwa kila kitu na ilikuwa inaweza kukopesha mataifa mengine. Kwa hiyo yapo mataifa kama Komoro walikuwa wanaazimwa pesa na Zanzibar na mataifa mengine. Lakini tukirudi nyuma, baada ya mapinduzi yamefanyika sasa, vipi tutawahamasisha wananchi ili kujua kweli sasa hivi utawala upo katika milki yetu? Walikuwa na maamkizi yao, walikuwa na maamkizi yao maalum kwamba wakionana, kama mimi na wewe Gabriel tunaonana, naanza kukwambia mama yetu, unanijibu Afro Shirazi, baba yetu mapinduzi, msimamo wetu muungano, siasa yetu ujamaa, wakoloni wabadilishaji fikra, mabeberu mabwanyenye mahaini, wapinga maendeleo na mabepari Tanzania moto moto, mapinduzi daima. Hiyo ndio ilikuwa inawahamasisha wale wananchi ambao wanahisi kweli sasa hivi utawala upo katika mikono yetu, na mambo yakawa yanaenda. Ikapita miaka 10 ya mapinduzi, wakati 1974 chini ya utawala wa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi.
ambaye ni miaka miwili baada ya kifo cha mwasisi wa mapinduzi wa taifa hilo wakati ule.
Ndio, na kipindi hicho kulifanyika mapinduzi makubwa kwa Zanzibar katika sekta nzima za kimaendeleo. Unaweza kusema viwanja vya Kariakoo, barabara zilienezwa maeneo tofauti tofauti, Upande wa majenzi yalifanyika kwa kipindi hicho.
Labda Asha naona anataka kuzungumza mawili matatu naye kuhusu mambo ya ujenzi, inaonekana yamemgusa sana kuhusu swala la miundombinu hasa.
Mimi Gabriel pamoja na Mchejo tayari nimekwisha gusia baadhi ya maendeleo yaliyopatikana baada ya mapinduzi ya Januari 12 ya mwaka 1964 chini ya jemedari wetu mkuu marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Labda nigusie machache kuhusiana na mambo ya maendeleo. Kwa kweli mapinduzi daima ni kwa maendeleo ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Hiyo ni dhima ya kubwa ya mapinduzi. Tangu kupatikana kwa uhuru kupitia kwa mapinduzi matukufu hayo ya mwaka 1964, kwa kweli Zanzibar imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha uchumi wake unakuwa imara pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi wake ambao kwa kipindi kirefu walikosa huduma bora za kijamii baada ya kutawaliwa na wakoloni waliokuwa wakijali maslahi yao zaidi. Tuangalie mapitio ya sekta ya uchumi ambapo kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, asilimia kubwa ya uchumi wa Zanzibar ulimilikiwa na watawala wa kikoloni na mabepari na kuwaacha wananchi wakiwa katika hali ya unyonge kabisa na umasikini uliokithiri. Historia inaonyesha kuwa Zanzibar ni maarufu sana kwa mambo ya biashara tangu karne nyingi zilizopita, lakini biashara hizo hazikuwa na manufaa ya wananchi kama ambavyo tayari amekwisha kujulisheni mwenzangu Gabriel wa TBC kwamba wafanyabiashara hawakuwa na manufaa yoyote ya biashara zao hizo, ambapo manufaa zaidi yalikuwa ni kwa wakoloni, yalipitia chini ya wakoloni. Sehemu kubwa ya faida na mapato ilikwenda nje ya nchi pia.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda anawasili uwanjani sasa.
Sekta ya huduma ilikuwa duni na ni watu wachache tu ndio walionufaika nayo. Miundombinu ilikuwa hafifu na duni, hali ambayo ilidhoofisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi. Suala la kuwekeza katika sekta zote halikuwa na sheria yoyote iliyoweza kuwazuia wageni hao kusafirisha mapato baada ya kumaliza biashara zao. Serikali ya ASP ambayo ni ya Afro Shirazi Party iliazimia kuinua na mtazamaji wa ZBC pamoja na wa TBC. Huo ni ujio hivi sasa wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, naye tayari amekwisha kuwasili na kuelekea katika lile jukwaa kubwa la viongozi wakuu wa kitaifa na serikali pamoja na wageni mbalimbali waalikwa waliokuja kuhudhuria sherehe hizi za miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli naye Mheshimiwa Mizengo Pinda anaingia kwa bashasha na furaha kubwa na kuwasalimia viongozi mbalimbali waliokwisha kumtangulia katika uwanja huu wa Amani ndani ya sherehe za miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tukiendelea mtazamaji, kujuvya moja ya maendeleo ya uchumi baada ya mapinduzi ya mwaka 1964, serikali ya ASP wakati huo iliazimia kuinua hali za wananchi, na hiyo ni azma kubwa ya mapinduzi haya matukufu, mapinduzi daima. Hali za wananchi kiuchumi, kama tamko la rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Mzee Abeid Amani Karume aliposema, bila ya uhuru wa uchumi hakuna uhuru wa kweli. Mchejo, hiyo ni falsafa kutoka kwa marehemu Mzee Abeid Amani Karume kwamba ameeleza kwamba bila ya uhuru wa uchumi hakuna uhuru wa kweli. Ameeleza kwamba bila ya uhuru wa uchumi hakuna uhuru wa kweli. Baada ya mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar, mtazamaji wa TBC na wa ZBC pamoja na televisheni nyingine ambazo ziko nasi katika matangazo haya ya moja kwa moja yanayokujia kupitia katika uwanja huu wa Amani.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaendelea kutambulisha uongozi wa gwaride. Uongozi wa kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaongozwa na Luteni Abdul Fattah Hassan Kondo akisaidiwa na Luteni Fabian Hudson Kamwela pamoja na Luteni Yusuf Boniface Kulwa Sabuni.
Baada ya mapinduzi Zanzibar iliamua kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea, ambapo njia kuu zote za uchumi zilikuwa mikononi mwa umma. Kwa mnasaba huo na kwa kuthamini hali za Maisha ya watu wa Zanzibar.
Sameja wa kikundi ni Sajini Idrisa Khamis. Uongozi wa bendi inaongozwa na Meja Idi Isa Idi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, mratibu wa polisi George Israeli Chongola na mratibu msaidizi wa mafunzo Mariam Simon Mumbula.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilichukua hatua nyingi ikiwemo kuunda vyombo mbalimbali vya kusimamia shughuli zote za uchumi ili mapato na manufaa yabakie mikononi mwa wananchi. Kilimo na kinyume na ilivyokuwa hapo kabla, mtazamaji, wakati wa enzi za wakoloni ambapo manufaa yote yalikuwa mikononi mwao, huku watu weusi wakibaki kuwa katika hali duni, hali za unyonge na udhaifu katika maisha yao.
Samida wa bendi ni afisa mteule daraja la kwanza Edward Corneli Mwaliso. Kikundi cha fanfea kinaongozwa na Sajini Taji Hamis Ameali. Kikundi cha mizinga kinaongozwa na Meja Hassan Fadhili Abbas. Waongozaji na wafunguaji wa milango ya magari ya viongozi wa kitaifa anaongozwa na Koplo Sheha Hamisi Usi akisaidiwa na WP Shamila Hussein Kibira na WP Amina Haji Sipe kutoka Jeshi la Polisi.
Basi mapinduzi haya matukufu yaliweza kuwakomboa Waafrika weusi na kujikuta hadi hii leo kuwa katika hali nzuri na mustakabali mwema katika maisha yao na kuweza kujiletea maendeleo kwa njia moja ama nyingine. Mtazamaji, miongoni mwa vyombo hivyo za kusimamia shughuli zote za uchumi ni Halmashauri Kuu ya Biashara, Benki ya Watu wa Zanzibar, Shirika la Biashara la Taifa la ZSTC, Shirika la Mizinga na kadhalika.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Na mtazamaji, baadhi ya viongozi mbalimbali wamekwisha kuwasili, na nikupe tu kwamba taarifa hivi punde Waziri Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mohamed Gharib Bilali, ambaye ameongozana na wake zake wawili.
Mohamed Ali Bilal naye akielekea, naye yuko njiani na muda si mrefu anaweza akawasili naye katika uwanja huu ili kujumuika na Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla katika sherehe hizi za kutimia kwa miaka 51 ya mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 1964.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilali anawasili uwanjani sasa.
Na mtazamaji, huyo ni kujukumu kwamba Dr. Mohamed Ali Bilal ndiye amekwisha, na huyo ni mama naye amekwisha amemtangulia kabla ya kuwasili kwa Dr. Mohamed Gharib Bilal. Na mtazamaji, mapinduzi haya ya mwaka 1964 ni dhahiri kwamba ilikuwa kwa njia moja ama nyingine yaweze kufanyika tu ili kuweza kumkomboa Mwafrika mweusi kutoka katika makucha ya utawala wa kikoloni. Na Dr. Mohamed Gharib Bilal, makamu mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye tayari amekwisha kuwasili na kuelekea katika lile jukwaa kuu na kuweza kwenda kukaa katika nafasi yake maalum aliyotengewa. Na wenzangu Mcheju pamoja na Zakaria, labda nini chochote ambacho tayari mmekwisha kukipata ili kuweza kuwajuvya wapenzi watazamaji wetu kuhusiana na sherehe hizi za miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964?
Nachoweza kusema labda mimi nianze hapa na kidogo nikurejeshe tu hapa katika picha unayoitazama ni salamu hizo kutoka kwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisalimia wageni waliopo meza kuu hapo. Anasalimiana na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini aliyewahi pia kuwa Rais wa Zanzibar. Nitakueleza baadaye kwamba alifanya nini huku Zanzibar wakati ule, ambapo napozungumzia mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya miaka 51 ya Zanzibar, mtu kama Rais Ali Hassan Mwinyi ni mtu wa kukumbukwa katika mapinduzi haya, na hasa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia historia watakumbuka kwamba falsafa ya Rais Mwinyi aliyokuja nayo wakati huo alipokuwa rais wa taifa hili la Zanzibar mwaka 1984 mpaka 85, rais ambaye aliongoza kwa kipindi kifupi sana, kipindi cha mwaka mmoja tu aliongoza Rais Mwinyi hapa Zanzibar.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaendelea kutambulisha uongozi wa gwaride. Kikundi cha washereheshaji kinaongozwa na Luteni Kanali Modest Simon Ngowi akisaidiwa na Meja Mwinjuma Mohamed Malaina na Meja Saidi Ali Juma kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wakiwa pamoja na ndugu Makame Abdalla Seti kutoka Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC na ndugu Suleiman Juma Kimea wa ZFM Radio.
Wakati huo ni kwamba alikuja na falsafa yake ambayo alisema kwamba Zanzibar ni njema, atakaye basi aje. Ilimaanisha nini falsafa hii? Hii falsafa ya Rais Ali Hassan Mwinyi wakati ule akiwa ni rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, ilimaanisha kwamba kufungua milango na madirisha ya Kiuchumi.
Mafundi mitambo ni Sajini Taji Everest John Kaiza pamoja na Sajini Isa Rashid Abdallah kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania wakisaidiana na ndugu Khalid Abdul pamoja na ndugu Simon Kasembe na ndugu Hamisi Machenga kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais.
Ililenga hasa kuangalia swala zima la uwekezaji, kwamba sasa Zanzibar ipo wazi katika uwekezaji. Zanzibar milango iko wazi, mageti yako wazi kwa yeyote yule ambaye angependa kuja kuwekeza Zanzibar. Na lengo lake, lengo la kuja na falsafa hiyo ya Zanzibar ni njema atakaye na aje, lengo la falsafa hii ni kwamba alitaka kuona kwamba Zanzibar iwe Dubai ya Afrika, Zanzibar iwe Singapore ya Afrika.
Asante.
Ndiyo hasa falsafa ya Rais Ali Hassan Mwinyi wakati ule alivyokuja na hiyo falsafa yake ya kusema kwamba Zanzibar ni njema na atakaye na aje. Lakini zaidi nikukumbushe kwamba katika falsafa hiyo ya Rais Ali Hassan Mwinyi aliyokuja nayo katika kipindi cha uongozi wake hapa Zanzibar mwaka 1984 mpaka mwaka 1985 kabla hajaenda kuwa rais wa jamhuri. Omar, unakumbuka hiyo? Ni kwamba lengo lake la wakati huu ni kwamba alitaka hasa kuhakikisha na kuona kwamba suala zima la uwekezaji, suala zima la uwekezaji, suala zima la mwananchi wa Zanzibar kunufaika na rasilimali ya nchi hii hasa yanafanyika. Na ndiyo maana nakumbuka kwamba katika kipindi hicho cha uongozi wake, utawala wake, ndio mianya, ndio milango ya kiuchumi ilianza kufunguka. Milango ya kiuchumi ilianza kufunguka wakati huo kwa kufanya shughuli mbalimbali, kwa ujenzi, lakini pia hata itakumbukwa wakati ule kwamba swala la bandari pia Zanzibar, swala la bandari ya Zanzibar ambayo ilionekana kwamba ni kitovu kikubwa cha uchumi wa taifa hili la Zanzibar, nayo milango ikaendelea kuwa wazi zaidi. Na hii ni kwamba fasihi hii aliyoitumia Rais Ali Hassan Mwinyi wakati huo iliwahi kutumiwa na Siti bin Saad. Siti bin Saad wakati ule.
Siti binti Saad.
Huyu ni mwimbaji maarufu wa muziki wa taarabu Zanzibar, bila shaka nyie hili mnalikumbuka zaidi.
Sana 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 Gabriel. Siti binti Saadi kwa kweli ukimtaja tu kwa Zanzibar, basi kwa tunaweza tukasema ni icon, moja kati ya icon za Zanzibar ni Siti binti Saadi. Na wapenzi watazamaji, bado tuko katika kiwanja cha Amani na tunaona hawa kina dada wanaoshughulika na kufungua milango ya gari za waheshimiwa ambao wanaitwa WP, Women Police, wakiwa smart pale, lakini pia tunaona gari zote 10 zimejipanga vyema zikiwa zinasubiria kufika wale wageni ambao wakuu ili kwa kuanza shughuli nzima ya sherehe katika kiwanja hiki cha Amani. Gabriel, unaweza kuendelea.
Na kingine cha kumfahamisha mtazamaji ambaye anatufuatilia katika matangazo haya, mbali tu ya kuona picha hapa uwanjani, lakini pia zaidi ili kuhabarika, ili kuweza kufahamu zaidi umuhimu wa mapinduzi haya na kwa nini anaitwa mapinduzi matukufu zaidi, ni kwa sababu ya umuhimu wake, umuhimu ambao ukombozi uliopatikana baada ya mapinduzi haya. Na nilikuwa nikikujuza katika awamu hizi za uongozi wa taifa hili wakati ule, ambapo baada ya utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye alipokea kijiti kutoka kwa Aboud Jumbe. Aboud Jumbe huyu, Aboud Jumbe kwa wanaokumbuka historia zaidi watakumbuka kwamba Aboud Jumbe katika kipindi cha kwanza alipopokea uongozi wake ilikuwa ni kipindi ambacho kila mtu alikuwa anauliza sasa, taifa litakuwaje? Litakuwaje? Kwa sababu alipokea kijiti hiki baada ya kifo cha mwasisi wa taifa hili hayati Abeid Amani Karume mwaka 1972, wakati ule ndipo baadaye ndipo Aboud Jumbe alivyokabidhiwa na 72 wakati ule ndipo baadaye ndipo Aboud Jumbe alivyokabidhiwa kijiti pingamizi, ilibidi achukue kijiti kile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijiti alichokabidhiwa basi anakifikisha salama. Na ndipo basi katika uongozi ule wa Aboud Jumbe wakati ule, Omar, kama utakumbuka au katika kusoma soma katika historia pia, ni kwamba inatuonyesha kwamba Aboud Jumbe alikuwa ni rais ambaye katika awamu yake ile sasa alivyoanza, alikuwa anajiuliza nje ya Zanzibar ni kuwa sababu kubwa ya kuundwa kwa, itakumbuka kwamba moja kati ya Chombo cha kutunga sheria, yani wazo aliyoleta Aboud Jumbe ilikuwa ni kuundwa kwa chombo cha kutunga sheria, yani Baraza la Wawakilishi. Ni moja kati ya kazi ambazo atakumbukwa nayo Rais Jumbe, rais wa awamu ya pili huyu, mara baada ya kufariki dunia baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza wa taifa hili hayati Abeid Amani Karume, ndipo akachukua kijiti hicho. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kwamba Aboud Jumbe pia atakumbukwa kwa sababu ndiye aliyeleta mapinduzi makubwa ya kisiasa katika kisiwa cha Zanzibar, hasa kwa kuunganisha chama cha kisiasa cha wakati huo ASP na TANU na kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya utawala wa Aboud Jumbe ambao ulifikia tamati mwaka 1984, ndipo kijiti hicho baadaye kikachukuliwa na Ali Hassan Mwinyi ambaye tulikuwa tukimuelezea kwamba ni mtu wa namna gani katika mapinduzi haya, anakumbukwaje, ni upi umuhimu wake pia. Lakini utakumbuka pia kwamba moja kati ya mambo makubwa ambao Wazanzibari wanajivunia mpaka leo wa kizazi cha sasa na kijacho ni kuhusu ujenzi wa yale majengo yaliyoko hapa Zanzibar, majengo ya kifahari yale, majengo makubwa mithili ya gari moshi. Ni majengo ya ghorofa, lakini ghorofa tulizozoea kule katika majiji ya Dar es Salaam ni marefu kwa kwenda juu sana, yanaweza yakawa labda magorofa 10 na kitu 100 kwa kwenda juu. Lakini mtindo uliokuja nao wakati huo hayati Karume ni kwamba majengo haya yamejengwa kwa mtindo kama gari moshi marefu. Unaweza kusema nini hapa Omar?
Na Gabriel, kuhusiana na ujenzi wa nyumba za maendeleo, zilikuwa zinaitwa nyumba za maendeleo, na mtaa wa mwanzo kuanza kujengwa na serikali ya Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mafundi wakiwa wananchi wenyewe, ulikuwa ni mtaa wa Kilimani, ambapo mzee Abeid Amani Karume ambaye yeye ni rais wa ASP kwa wakati huo ndiye aliyeweka jiwe la msingi mnamo tarehe 16 Januari 1966, na mji huo mpya ulimalizika kujengwa mwaka 1971 na ikiwa na idadi ya nyumba 403, na kila moja ilikabidhiwa kwa ukoo, kwa wananchi wa kawaida, na zilikuwa zimejitosheleza ndani, kila kitu kimo, na hakukufanyika ubaguzi wa rangi, kabila wala dini. Na majumba ya mtaa huo yalijengwa yakiwa na majiko ya moto, umeme, maji safi, mifereji na vyoo vya kisasa pia vilikuwemo katika nyumba hizo. Na gharama halisi ya ujenzi kwa kipindi hicho cha kuchekesha Gabriel, ilikuwa ni milioni 15.
Ilikuwa milioni 15.
Milioni 15.
Lakini pia katika picha
Mtazamaji, na tunaona hapa shamra shamra katika uwanja huu wa Amani bado zinaendelea, ambapo wananchi kusema kweli wamehamasika. Tunaona waliojipanga na kuandika mapinduzi daima, kwamba daima tutaendelea kuyalinda, kuyapigania, kuyatetea kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Hiyo ndo tunaweza kusema ni kauli mbiu ya mapinduzi. Ukisema mapinduzi ndipo inapojibu.
daima. Aha. Na mimi nilikuwa nikisikia sana hasa salamu hizo, na nakumbuka hasa kwa Karume Junior. Karume Junior au Aman Abeid Karume, rais mstaafu wa sasa, rais mstaafu wa Zanzibar. Mara nyingi hizo ndio salamu zake popote anapokwenda, hata alipokuwa akija bara wakati mwingine lazima salamu hizo mapinduzi lazima atangulia na watu huitikia, kwa sababu ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha kipekee. Unajua zile tunu za kujivunia ni pamoja pia na hicho. Lakini umezungumzia kuhusu majengo yale, kuhusu nyumba zile, na lakini utakumbuka kwamba katika historia nimekuwa nikisoma soma wakati najaribu pia kujaribu kufuatilia mambo ya Zanzibar. Ninachokumbuka ni kwamba kati ya walioshiriki wakati ule katika ujenzi wa majumba haya alikuwepo pia kijana mmoja ambaye kwa sasa anaitwa mzee, sasa hivi ni mzee. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa wakati alishiriki katika shughuli hii, kijana huyu Balozi Seif Ali Iddi,
Ambaye sasa ni makamo wa pili wa rais wa Zanzibar.
Aha, ndio maana nikasema kwa sasa ni mzee, lakini wakati ule alikuwa ni kijana ambaye alishiriki katika ujenzi wa majengo haya, kwa sababu utakumbuka kwamba Zanzibar haikutafuta msaada katika nchi yeyote katika ujenzi wa majengo haya.
Na hasa maeneo ya kule Pemba pia majengo haya pia yako kule Pemba, na hata pia maeneo ya Michezani mjini Magharibi pia.
Michenzani, kuna maeneo ya Gamba, kuna Makunduchi, ni maeneo mengi sana.
Na utakumbuka katika tafiti zangu, katika udadisi wangu nilikuwa najaribu kuangalia ukubwa wa majengo haya na kufahamu kwamba jengo moja tu, jengo moja au jumba moja lina uwezo wa kuchukua familia 700, sio watu, namaanisha familia 700. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ujenzi wa majengo haya yalijengwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Ndio maana anasema kati ya vitu vya kukumbukwa, kati ya vitu ambavyo historia itaendelea kueleza katika kizazi cha sasa na kijacho ni kuhusu majengo hayo ambayo yapo. Na katika picha hapa kidogo ni kuonyesha hapa, namuona huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda akibadilishana mawazo mawili matatu na Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, mtu ambaye pia naye ana umuhimu wake na ana umaarufu wake mkubwa pia hapo.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu,
Ukijaribu kumchambua historia yake zaidi, yapo mengi zaidi utakayoweza kufahamu kuhusu Makungu. Lakini tukiachana mbali kidogo, tukiweka kando hayo, wakati tukiendelea kukuhabarisha haya na yale kuhusu sherehe hizi za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunaona hapo pia watoto hawa ni watoto, ni wanafunzi hawa, wanafunzi wa skuli mbalimbali ambao wako hapo, wamekuja na wananchi mbalimbali.
wanafunzi.
Ninaweza kusema kwamba mara nyingi tunapenda kutumia Kiswahili cha kusema uwanja umetapika, uwanja umejaa, uwanja umejaa pomoni, watu ni wengi zaidi. Kama unavyoona mtazamaji katika picha hiyo hapo, wakiwepo watu wamevaa nguo za rangi mbalimbali. Hapo ni kijani, hiyo mapinduzi daima wanaitikia wale. Unaona hiyo kazi yenyewe sasa. Haya ndio mapinduzi daima. Na hapo unaona hapo kuna rangi ya
Gabriel, hiyo ni picha ya bendera ya Zanzibar ambapo ni vijana hao wamejiweka kwa muundo wa kipekee, ambapo kuna rangi ambayo pembeni unaona ni bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ukija huku sehemu kubwa kuna rangi ya bluu, nyeusi na kijani ambayo ndio inapatikana bendera halisi ya Zanzibar.
Na naona hapa naona Asha Biasha anataka kuzungumzia mawili matatu kuhusu bendera hiyo. Naona imemkuna sana. Asha, vipi bendera hiyo? Naona unasema kwamba imekufurahisha zaidi. Na hapa picha inaonekana hapa ya askari wetu hawa. Hawa ni askari wanawake ambao wako hapo wamejiandaa, wanasubiri shughuli kuanza. Wanasubiri shughuli kuanza, ambapo najua kati ya kikubwa ambacho hufurahisha katika sherehe hizo ni yale magwaride. Mwendo wa kasi.
Leo hii hapo Gabriel, kuna gadi takribani 10 hizo. Kuna gadi takribani 10 ambapo zipo za wanawake na zipo za wanaume, na kama ulivyotangulia kusema, watu wengi au watazamaji wanakuwa na hamasa ya kuona pale mguu ulivyopandishwa. Au zamani kulikuwa kuna ile kitendo cha baadhi ya askari unaambiwa amevunja silaha kwa ukakamavu wake. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanasubiri kwa hamu kuona mambo. Je, tumwachie Asha Haji kama ana lolote la kuendelea.
Asante sana Gabriel pamoja na Mcheje na mtazamaji wa TBC na wa ZBC. Hayo yote unaweza kuyapata kutoka katika uwanja huu wa Amani kupitia miaka hii 51 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli naweza kusema kwamba hakuna Mzanzibari yote ambaye alikuwa hakunufaika na matunda ya mapinduzi ya mwaka 1964 hadi leo tukiadhimisha miaka 51 ya mapinduzi haya. Kwa njia moja ama nyingine, Mzanzibari ama Mtanzania kwa jumla anaweza kunufaika na bado anaendelea kunufaika kupitia katika matunda ya mapinduzi, ikiwemo katika sekta ya elimu ambapo marehemu Mzee Abeid Amani Karume, jemedari wa mapinduzi haya matukufu ya mwaka 1964, alitangaza elimu bure, ambapo elimu bila malipo, kila Mzanzibari ama kila Mwafrika ana haki ya kupata elimu, ikiwemo pia huduma ya maji safi na salama, huduma za afya na nyingi nyinginezo.
Mtazamaji, wanafunzi wakishirikiana pamoja, wakijumuika pamoja na Wazanzibari na wananchi mbalimbali waliojitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Amani ili kuweza kusherehekea hiki kilele cha kutimia miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na askari wetu wa vikosi mbalimbali. Ni askari wa jeshi la polisi wa gadi ya wanaume wakionekana kuwa ni wakakamavu na ambapo wamekomaa, ambapo takriban mwezi mzima walikuwa wakifanya mazoezi ili kuweza leo hii kuonyesha ule ukakamavu wao wa kiaskari katika ile gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili ya sherehe hizi za miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar. Labda nirudi nyuma tu kule ambapo niliweza kukudokolea kidogo kuhusiana na maendeleo ya uchumi, kama falsafa ya hayati Mzee Abeid Amani Karume aliposema bila ya uhuru wa uchumi hakuna uhuru wa kweli. Ni dhahiri kwamba bila ya uhuru wa uchumi ni kweli hakuna uhuru wa kweli. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuchukua hatua kadhaa, mtazamaji, kwa madhumuni ya kuifikisha na kuiweka Zanzibar katika nchi zenye uchumi wa kati na kati. Katika harakati za kulifikia hilo, mtazamaji, mnamo mwaka 2000 serikali ilizindua dira ya maendeleo ya Zanzibar, yani Vision 2020, yani dira ya 2020, ikiwa ni mkakati wa maendeleo ambao unatoa miongozo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni kwa lengo la kufuta umaskini na kuleta maendeleo endelevu. Pia mpango wa kupunguza umaskini Zanzibar ambao ulizinduliwa na kutekelezwa mwaka 2002 hadi mwaka 2005 ya Mapinduzi. Mtazamaji, serikali imechukua juhudi kubwa kuimarisha uchumi licha ya kuonekana kuwa hali ya uchumi wa dunia kiujumla inakuwa polepole kwa baadhi ya nchi zinazoendelea na zile zilizoendelea. Mwaka 2012 ukuaji halisi wa uchumi wa Zanzibar ulifikia asilimia 7 kwa wastani wa ukuaji wa asilimia 4.5 kwa thamani ya sarafu ya nchi kutoka shilingi 960,000 mwaka 2011 sawa na kijua chembamba kinapiga, hakuna kuchosha mwananchi ama mtu yote aliyekuwepo kuhisi uchovu kutokana na jua, bali jua linapiga polepole na kuweza kumpa mwananchi
Atakapowasili atapokea salamu ya Rais na wimbo wa Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utapigwa.
kwanza ili kushiriki kikamilifu katika sherehe hizi za miaka 51 na kuweza kufurahia kabisa hali ya uwanjani hapa, ili kuweza kujionea kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Amani katika kilele hiki cha miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Naomba wageni wote tuimbe wimbo wa taifa na maafisa waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti.
Walosema hatuwezi na waje kututizama.
Mtazamaji, kumbuka kwamba wa mtazamaji wa ZBC na wa TBC pamoja na televisheni nyingine ambazo zimejiunga nasi ili kuweza kukupatia moja kwa moja sherehe hizi za miaka 51 katika uwanja huu wa Amani. Hivi sasa na waachia wenzangu Gabriel na Omar Mcheje ili nao waweze kuendelea kukujuza kile ambacho Kinaendelea katika uwanja huu pamoja na mambo mengineyo yanayohusiana na dhima kuu ya mapinduzi matukufu ya Januari ya mwaka 1964.
Asante sana Asha Haji. Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua televisheni yako, ni sherehe za miaka 51 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yanafanyika hapa Amani mjini Zanzibar. Na sasa hivi kama mnavyoona hapo, vikosi vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri vikimsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndiye anayetarajiwa kuingia sasa hivi ili kumsubiri tuseme mwenye shughuli mwenyewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ili kuanza kwa sherehe hizi. Na wananchi wamejitokeza wa kila rika, kuanzia watoto, vijana, wanafunzi, hata wazee pia wamejitokeza katika sherehe hizi za miaka 51 ya Mapinduzi. Lakini tujue tu kwamba kabla ya kufikia leo kilele, mengi yalifanyika nyuma. Zilianza shamra shamra kwa matukio mengi sana, ufunguzi wa miradi mbalimbali, matukio mbalimbali ya kijamii kama vile sehemu za huduma za kiafya, masuala ya michezo pia. Ilikuwa ni shamra shamra ambazo za kuadhimisha miaka hii 51 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.